Ahadi yeye mwenyewe. Na kama tulivyowatangazia hapa leo, kesho, kesho kutwa tutaonyesha uongo wa Ukristo ambao wanajifanya wanaombea viwete ni uongo. Tutaonesha hapa mwendo wa kiwete bandia, namna gani usanii unavyofanywa na namna gani Wakristo wanawadanganya watu, wanasema katika jina la Yesu pokea muujiza. Tutaonyesha hapa. Kwa hiyo tunaendelea mmoja baada ya mmoja. Sasa ni wakati wa kumkaribisha ndugu yangu maarufu, alikuwa anaitwa Bwana Laki. Nani anayemfahamu Laki hapo Uislamu? Mkono juu. Anayemjua Laki aliyekuja kuwa anasimama uwanja huu kuja kumtukana Mtume, mkono juu. Nani anasema yeye anamkumbuka Laki aliyekuwa kafiri anakuja kumtukana Mungu na Mtume hapa? Mkono juu. Sasa Laki huyo leo amekuwa sio Laki, amekuwa 1000. Mtamuona hapa. Sasa hivi anaitwa Abdullahi Laki. Laki imekwisha tena, hakuna Laki hapa. Hapa ni Abdullahi. Nampa dakika 5 za kujitambulisha. Nenda kajitambulishe, ueleze kidogo kwa nini umeacha ukafiri umekuwa Muislamu, na wewe ulikuwa kafiri mkubwa katika uwanja huu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri ndugu zangu Waislamu, mimi mnanijua vizuri sana. Huu uwanja wa Tononoka, kama kuna mtu ambaye angepewa nafasi azungumze zaidi, manake mimi nilikuwa si kafiri bali nilikuwa ni jikafiri lenyewe. Unajua ukisema kwamba ulikuwa kafiri ni kadogo, lakini jikafiri ni jikubwa sana. Na kwa kweli kabisa ni kwamba haya maneno ambayo tutayatoa hapa ni maneno ambayo mimi ni mtu mzima, nimeweza kuzaliwa tarehe 31 Disemba 1977. Niko na mke wangu na watoto watatu. Mtoto wa kwanza ana miaka 12, alikuwa anaitwa Emmanuel. Sasa anaitwa Idrisi. Wa pili alikuwa anaitwa Emily, anaitwa Umi. Watatu anaitwa Rahma. Na mimi nimezaliwa katika dhehebu la Kisabato. Nafikiri ile pale ni Sheikh FM, ni ya Wasabato ile, ni yetu sisi ile pale, ilikuwa yetu Sheikh FM. Nimezaliwa katika hili dhehebu miaka hiyo, nimesoma primary na secondary mpaka nimemaliza yani shule yangu 1998. Baadaye tukapelekwa kwa training. Training hii ni ya department ambayo inaitwa department ya AMR department. Hakuna kanisa la Kisabato ambalo halina department inaitwa AMR, Adventist Muslim Relationship. Makanisa ya Wasabato katika hapa Coast ni 125 pwani nzima. Ukimuuliza msabato yeyote hii department ya AMR, Adventist Muslim Relationship, maana yake ni kwa nini mnataja mambo ya Uislamu? Department hii kazi yake kubwa ni kuweza kuwaritadisha Waislamu peke yake. Na sisi tukawa trained. Mwisho mimi mwenyewe nikakabidhiwa makanisa, nikakaa Kitui miaka 6 kusimamia makanisa 224 ya Kisabato. Nimekaa Kitui pale, mimi si Mkamba, mimi ni Mijikenda. Kwa baba ni Mgiriama, kwa mama ni Mduruma. Kwa hivyo nimezaliwa pale Jomvu, na kwa sababu nilikuwa nimeangaliwa nikajua kwamba huyu bwana anaweza akasumbua Uislamu, ndipo nikapandishwa cheo kikubwa. Jana tuliposikia kwamba mkutano huu hautakuwa hapa, tulikuwa na kikao pale kando pale. Kasema ya kwamba hii kitu haiwezekani, kwa sababu kwanza leo katika dunia nzima it is an international peaceful day. Leo ni siku ya amani ulimwengu mzima. Kwa hivyo sisi hatukuja hapa kuweza kuleta vita, wala tumekuja Kwanza mimi nimekuja hapa kuwaomba msamaha Waislamu. Na mkutano huu ndio ambao nilikuwa mimi nikimtukana Mtume Muhammad. Na leo hii katika mkutano huu ni mara yangu ya kwanza kusimama na kusema ya kwamba Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, yeye kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa nataka sauti hii kila Muislamu akaweze kuwa shahidi. Kwa hivyo kutuambia kwamba mkutano huu usifanyike, then hayo ni kana kwamba ilikuwa ni matusi, alikuwa hayawezi kwanza District Commissioner hana kibali cha kukataza yani mkutano kama hii Kenya nzima, hana. Tunajua sheria, tulikuwa Wasabato wakubwa wa Kisabato tunawajua wakina Samuel Ongeri, tulikuwa tunakaa naye vizuri kabisa. Marehemu Ojode ni Msabato, tulikuwa tunakaa naye kabisa. Omingo Magara wale ni Wasabato, tunakaa nao. Simon Yachai tunawajua vizuri sana wale. Kwa hivyo sheria tunaijua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nilisilimu mwaka jana tarehe 9 mwezi wa 11 pale msikiti Masjidi Takwa Magongo. Nisilimu pale mwaka jana. Katika Uislamu niko na miezi kama naelekea mwaka mmoja sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nakaa pale Jomvu, na baada ya kutaka kwenda kusoma katika Kikambala nikapata wafadhili, lakini wakasema kwamba bana, wewe jiangalie mambo ya familia yako, kasome tu peke yake. Kasema kama ni hivyo kusoma kukae. Ndipo tukazungumza na Bwana Jamal ambaye ni mtoto wa Hakika Transporters, akaweza kutujengea msikiti pale Jomvu. Kwa hiyo shule ambao naisimamia, shule ya mayatima, akatujengea Masjidi Yasir, tukajengewa pale ndani na tukaanzisha madrasa, na mimi nami ni mwanafunzi pia hapo hapo. Kwa hivyo ni mwalimu na pia ni mwanafunzi katika hiyo madrasa. Kwa hivyo tuko pale. Kwa hivyo ndugu zangu, tutazidi kuzungumzana mambo mengi zaidi. Tangu nisilimu ni harakati gani ambazo tumezifanya, na kwa vile nilikuwa nasimamia makanisa ya Ukambani ya Kisabato katika sehemu za mashambani, pia nikafanya ziara kuangalia Uislamu mashambani ukoje. Kwa hivyo nitakuja nikuelezee, nikuonyeshe picha ziara yangu ambayo nimefanya mashambani, kwa sababu nilikuwa na uchungu. Nimejenga makanisa mengi kabisa, nimefanya kazi nyingi ya ukafiri. Sasa hii nataka at least nifanye mambo ya heri, ili kwamba yale madhambi ambayo tuliyafanya ndugu zangu ni mengi. Kuna mambo mengine ambayo wewe hata tukikuelezea, Waislamu wale wenye jazba, nikikuletea kitabu ambacho tulikuwa tumekiandika hapa sisi wenyewe, mimi nikiwa kiongozi wa kikundi cha Hizbun Masihi International, wewe ulikuwa mnaambiwa kila mmoja aandike kitabu cha kuutukana Uislamu, alafu yule ambaye atakuwa ameutukana Uislamu zaidi sasa yeye ndiye anakuwa kiongozi. Mimi siku moja nikaandika kitabu kinasema tabia mbaya ya Mtume Muhammad. Kitabu hicho nikakiandika, na niliposilimu nikaenda nikavichoma vyote hivyo vitabu. Na kuisoma Qur'ani unaambiwa kwamba igeuze hivi, igeuze hivi. Mwenzangu, ndugu zangu wasema haya maneno ambayo ni ya kusikitisha. Mwenzangu mwingine akaandika kitabu kinasema ya kwamba Mtume Muhammad alikufa na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo haya ni madhambi makubwa ambayo yanafaa toba ya haraka, na toba yake ni kusilimu peke yake. Na ndio maana ndugu zangu, mimi ni Muislamu, naitwa Abdullahi, mimi ni ndugu yenu. Kama mlikuwa mmezoea kwamba nakuja hapa kusema kwamba Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu, mimi nasema ya kwamba kulu Allahu ahad, Allahu samad, walam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.